Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji na msikilizaji wa NCHA KALI Podcast. Nikukaribishe tena ikiwa ni siku nyingine katika podcast yetu pendwa ya NCHA KALI. Mimi naitwa Rajab Msami, ndiye nitakayekuendeshea podcast hii kama ilivyo ada. Huwa siwi peke yangu, mara zote tunakuwa na mgeni katika meza yetu hii ya NCHA KALI Podcast. Kabla sijakujuza tutakuwa na nani leo, niendelee kukukumbusha kuwa unaweza kufuatilia mfululizo wa podcast zetu mbalimbali ambazo tumekwisha kuzifanya katika mfululizo wa podcast za NCHA KALI Podcast kupitia katika platforms zote za podcast ikiwepo Audiomack, lakini Google Podcast. Unaandika tu ADplus Swahili. Lakini unaweza kutufuatilia pia kupitia katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la ADplus Swahili. Nikukaribishe sana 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 kwenye podcast ya leo. Nilikueleza tunaye mgeni na umefika wasaa sasa kuweza kueleza ni nani ambaye tutakuwa naye leo katika NCHA KALI Podcast. Shekhe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Karibu sana Sheikh katika NCHA KALI Podcast. Nafahamu ni mara yako ya kwanza kushiriki katika podcast yetu hii ya NCHA KALI. Nikukaribishe sana sana, tunajisikia fahari kuwa na wewe katika podcast yetu leo hii. Nikupe fursa Shekhe, kwanza kabisa uweze kujitambulisha kwa majina, lakini pia fursa hiyo hiyo uitumie kuweza kuwasalimu wanaotusikiliza, hali kadhalika kututazama kwenye NCHA KALI Podcast yetu ya leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Hakika ni yangu fakhri kwa siku ya leo kuwa sehemu katika kipindi hiki cha NCHA KALI, na jina lenyewe limekaa kali, kwa hiyo naamini hapa vinahitajika vitoke vitu vikali.
Naam, Ncha Kali Podcast. Kabisa kabisa kabisa.
Allah atufanyie wepesi kwenye hilo.
Amin, amin, amin.
Kwa majina ni Hassan Muhammad Muhammad, lakini wengi wamezoea kuniita Muhammadain, kiasi cha kwamba hata ukija kule ninakoishi ukinitafuta kwa jina langu halisi Hassan Muhammad Muhammad, unaweza ukapelekwa kwa mtu mwingine tofauti kabisa.
Naam. Si rahisi kukupata.
Kwa hiyo ninapenda kutumia tu maarufu ule ule Muhammadain.
Muhammadain. Naam. Karibu sana Sheikh Muhammadain.
Shukran sana, shukran sana.
Hii ni NCHA KALI Podcast kama ulivyotangulia kusema hapa kwamba jina lenyewe ni NCHA KALI, na bila shaka ncha yetu leo itakwenda kukita maeneo mbalimbali kiasi kwamba wanaotutazama hali kadhalika wanaotusikiliza watastafid na mazungumzo yetu ambayo leo tutakwenda kuyazungumza. Sheikh, nikukaribishe tena uweze kutueleza katika NCHA KALI Podcast ya leo, kipi umekiandaa kwa ajili ya sisi kufanya mazungumzo kuhusu hicho ili wanaotutazama na kutusikiliza waweze kunufaika.
Vizuri sana. Kwa mujibu wa muda tulio ndani yake na yale ambayo yanasemwa semwa na yametamalaki kwenye ndimi za wengi hivi sasa, nimeona kwa fursa ya leo tuzungumzie umuhimu wa amani katika jamii.
Naam. Umuhimu wa amani katika jamii.
Umuhimu wa amani katika jamii.
Mtazamaji na msikilizaji wa NCHA KALI Podcast, mezani alichokizungumza Shekhe ndio mazungumzo yetu yatajikita hapo, umuhimu wa amani katika jamii. Bila shaka Shekhe, mpaka ukachagua anwani hii, umeona kuna haja ya kuweza jamii kujuzwa au kukumbushwa. Pengine jamii inafahamu, lakini tunaikumbusha kuhusiana na umuhimu wa amani katika jamii. Wakati mwingine au mara nyingi zaidi unakuta watu wakiteleza kwenye jambo, sababu kubwa sana inakuwa ni pengine kutokulifahamu jambo lenyewe au kulifahamu kimakosa jambo lenyewe. Tuanzie hapa katika jambo la msingi kabisa ambalo lipo katika anwani yetu. Ukiangalia jambo la msingi au neno mama katika hiki ambacho tunakwenda kulizungumza ni amani. Pengine kwa tafsiri ya hili hili neno tu amani linaweza likapelekea mtu akavunja amani kwa sababu tu ya tafsiri potofu ya neno lenyewe amani. Yaani amani unavyoichukulia inaweza ikawa sivyo ninavyoichukulia. Tuanzie hapa Sheikh, amani inavyostahili kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu adhim ya Uislamu, amani ni nini?
Sahihi. Ili tuweze kuitendea haki mada hii, hakika tutaanzia mbali kidogo, alafu tunateremka polepole mpaka tuweke utuo pale ambapo tunaamini kila mmoja wetu Atakuwa ametukamata vizuri.
Naam. Sawa sawa. Kabisa kabisa.
Kwa uhakika neno amani si neno geni, lakini maana ya amani ndio kwa wengi inakuwa ngeni. Kwa hiyo kila mmoja hufasiri amani kwa vile ambavyo anajisikia kufasiri na kwa mujibu wa hali na kwa mujibu wa malengo.
Naam.
Lakini kwa ufupi tu, amani wanasema ni utulivu wa nafsi na kuondokewa na uoga. Inawezekana nyumbani kwako unapoishi, katika jamii yako, katika kazi yako, katika nchi yako, ukiwa na utulivu wa nafsi na kuondokewa na uoga, manake hayo maisha unayoishi ni maisha ya amani.
Ya amani.
Sasa tunatofautiana katika kwenda ndani zaidi kwenye hii tafsiri ya amani.
Naam.
Na ukichukulia kwa mfano Tanzania, tunaishi kwa utulivu, hatuna hofu ya vita katika nchi ya Tanzania.
Ndio. Naam.
Lakini kwa mwingine hii kwake haitoshi kuwa ni amani, anaweza kufasiri kwamba huu ni uoga, na hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Amani na uoga ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo nafikiri kadri tunavyoendelea kuizungumzia amani, kuna mambo mengi sana tutayatambua. Na sisi tunaizungumzia amani kwa mujibu wa Qur'an na Sunna.
Kabisa.
Maana yake ndiyo rejea sahihi duniani kote, ndiyo rejea sahihi ya kujua amani ni nini, ndiyo rejea sahihi ya kujua sababu za amani, ndiyo rejea sahihi ya kujua vitu ambavyo vinakwenda kutunza hiyo amani.
Amani.
Na kwa faida tu ya mtazamaji, tunaizungumzia amani kwa ujumla wake, na kila mmoja wetu ni mlinzi wa amani, kama ambavyo kila mmoja wetu anaweza kuwa mchafuzi wa amani.
Naam. Kama ilivyo, yani kinyume chake kila mmoja wetu anaweza kawa na hivyo, yani kila mmoja ni mlinzi na kinyume chake atakuwa ni mvunjifu.
Na kila mmoja anaweza akawa mvunjifu. Kwa hiyo ina maana wa ngazi ya juu ni mlinzi wa amani, lakini pia wa ngazi ya chini ni mlinzi wa amani.
Naam.
Inawezekana wa juu akawa mharibifu wa amani, inawezekana wa chini pia akawa mharibifu wa amani.
Na yoyote atakayekuwa mharibifu hapa, madhara yatafika kwa mwenzi.
Madhara yataenea, sababu siku zote amani inapokosekana kwa mtu mmoja, lazima kuna wigo fulani anakwenda kuathiri kule kukosekana kwa amani.
Naam.
Mfano, amani ikikosekana kwa mtoto, mtoto labda anaumwa, hana amani, ule utulivu umeondoka, baba atakosa amani, mama atakosa amani, na hatimaye ndugu pia watashughulishwa.
Naam. Kabisa kabisa. Watakosa amani.
Hii ni ngazi tu ya familia, wachilia mbali labda ngazi ya jamii fulani au taifa fulani na vitu mfano wa hivyo. Lakini kwa nini tuizungumzie amani? Katika tunu ambazo Allah anaweza akawatunuku waja wake ni pamoja na amani. Na amani kweli hakuna lugha ya kutumia zaidi ya kusema amani ni tunu. Wapo wengi wameitafuta amani kwa vikao vya gharama kabisa, kwa njia mbalimbali, lakini amani imewakataa. Na kuna watu wala hawana habari, lakini Allah kawajalia amani.
Ama ipo.
Ndio maana Makuraish katika mji wa Makka kwa mfano, katika yale yaliyoelezewa ndani ya Qur'an, wakati Mtume alayhi salatu wassalam anawalingania katika Uislamu, hoja yao kubwa walimwambia, waqalu innattabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina.
Naam.
E Muhammad, kama tutakufuata katika hichi unachotulingania sisi tutakosa amani. Na walichomaanisha ni kwamba tutakuwa tumetoka kwenye utaratibu wa jamaa zetu na watu wanaotuzunguka, huenda wakatupiga vita. Kwa hiyo ili tuishi kwa amani, sisi tubaki huku huku ambako tutakuwa tunaelewana na wenzetu wa ndani na wa nje. Allah akawaambia, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Hawa watu wanaleta hii hoja kwamba wakimfuata Muhammad alayhi salatu wassalam amani yao itatoweka. Hivi hawaoni kabla ya hapo walikuwa wana amani na hawakuwa na wema wowote? Yani hawakuwa Waislamu, lakini walikuwa na amani.
Naam.
Sasa wakifuata Uislamu kweli ndio amani yao itatoweka? Maana yake ni kwamba wakifuata Uislamu amani yao itazidi kushamiri, amani itazidi kuenea.
Amani yao itaongeza.
Kwa hiyo akawakumbusha kwamba katika neema, katika tunu mlizotunukiwa na Allah Azza wa Jalla ni pamoja na amani.
Amani.
Ukirudi ndani ya Qur'ani hiyo hiyo, sehemu nyingine Allah anasema, awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yutakhatafu an-nasu min hawlihim afa bilbatili yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Hivi watu wa Makka hawaoni kwamba wao wanaishi kwa amani, lakini maeneo ya jirani na wao tu kuna vita, hakuna amani, kuna uoga, kuna tabu. Wakumbuke kwamba hii ni neema miongoni mwa neema za Allah Azza wa Jalla. Tunaizungumzia amani kwa sababu katika misingi mitatu ambayo binadamu anaihitajia ili aweze kuishi salama ni pamoja na amani.
Kuna vitu vitatu Mtume alayhi salatu wassalam amesema atakayekuwa na hivi vitu vitatu ni kama vile kaimiliki hii dunia yote. Kimoja katika hivyo vitatu ni amani. Na ukifuatilia hivi vitatu, nitavitaja muda si mrefu, ndio vitu ambavyo takriban serikali zote zinawahudumia raia wake chini ya hivi vitu vitatu, na utakuta kwamba vingine vyote vinaingia ili kusaidia hivi vitu vitatu.
Naam.
Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayeamka miongoni mwenu akiwa na amani katika jamii yake, akiwa na amani katika nchi yake, muafa fi jasadihi, ana afya katika mwili wake, indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku yake hiyo. Chakula kwa maana inawezekana una uwezo, chakula inawezekana una namna ya kwenda kufanya kazi ukapata riziki yako, wa hakadha.
Kabisa. Naam.
Kwa hiyo amani, afya, riziki.
Chakula
Hebu angalia serikali kuna vitu gani vikuu inasimamia zaidi ya hivi, kwa sababu kama ni elimu,
hakuna. Itaangukia hapo hapo katika.
kuna sehemu tu itaangukia kwenye riziki au kwenye elimu au inaingia kote.
Au itaanguka kote.
Kwa hiyo nakuta hii ndio misingi mitatu madhubuti ambayo kila jamii inahangaikia hivi vitu viwepo. Ukiangalia labda kwenye nchi yetu ya Tanzania, alhamdulillah, tunasema tuna amani ya kutosha, afya kila mmoja Allah anampa vile anavyotaka.
Naam.
Wapo wanaotahiniwa, wapo ambao wanakwenda vizuri, lakini pia panapokuwa na amani, zile njia za kutafuta riziki zinakuwa nyepesi.
Kabisa.
Kwa hiyo haya ni mambo matatu ambayo Mtume alayhi salatu wassalam kayataja kuwa ni katika mihimili mikubwa katika maisha ya binadamu, ikiwa ni pamoja na nini?
Amani.
Ikiwa ni pamoja na amani.
Amani.
Kwa hiyo hapa tunaona kwamba miongoni mwa neema kubwa za Allah azza wa jalla kwa waja wake ni pamoja na neema ya amani. Hapa tumekaa kwenye ncha kali, tunazungumza raha mustarehe,
Kabisa kabisa. Hatuna woga.
hatuna uoga, hatuna hofu, tuna utulivu.
Naam.
Hii yote ni kwa sababu ya amani.
Amani.
Leo ingelikuwa tofauti, vitu vingi vingesimama. Angalia mfano nchi zilizokosa amani, hali yao ikoje? Hali yao si hali.
Furaha.
Watu wamepoteza mali zao, watu wamepoteza ndugu zao, lakini wamekosa pia utulivu wa nafsi kwa sababu amani imekosekana. Lakini tunachotakiwa kukielewa wakati tunazungumzia amani, amani inaingia sehemu nyingi. Na kuna amani ya kifikra, kuna amani ya kijamii, kuna amani ya kisiasa.
Naam.
Na hayo yote tutayazungumzia kwa mapana ili tuone tunamaanisha nini, tuielewe amani katika wigo wake mpana.
Nyanja hizi tatu hizi. Naam.
Ukiangalia Uislamu, katika vitu vikubwa ambavyo vimesimamiwa ndani ya Uislamu ni amani kwa wigo mpana zaidi. Kuna vitu vitano katika Uislamu vinaitwa ad-daruriyatul khams, vitu vya dharura vitano. Hivi vimelindwa, na kulindwa hivi vitano ni sehemu katika kuilinda amani. Mfano, Uislamu unakuja kulinda nafsi ya kila mmoja wetu. Uislamu unakuja kulinda dini ya sawasawa. Uislamu umekuja kulinda akili ya kila mmoja wetu. Uislamu umekuja kulinda heshima ya kila mmoja wetu. Uislamu umekuja kulinda mali ya kila mmoja wetu. Ndio maana hivi vitu ukivichezea, Uislamu haukuachi salama. Mfano, tuanze kwenye nafsi.
Naam.
Uislamu umeharamisha mtu kuuawa pasi na haki. Sio kuuawa tu, hata kumjeruhi pasi na haki Uislamu umeharamisha. Haujaharamisha tu, tena ukaweka na adhabu. Umemkata mwenzako kidole bila ya haki, ima utakatwa na wewe kidole, kama huna kidole basi utalipia faini nyingine. Umemuua mtu pasi na haki, itaangaliwa umemuua katika namna gani, sababu kuna namna tatu za kuua. Kuna ile kubwa, ya kati, alafu na ya chini.
Na chini
Lakini pamewekwa adhabu nzito. Yani kwa mfano, katika au miongoni mwa adhabu zilizowekwa kwa mtu atakayeua ni kutoa fidia ya ngamia 100. Fidia ya ngamia 100.
100
Sasa ngamia 100, yani leo ukichukulia labda ngamia tena wamepangiwa miaka wale ngamia,
kwenye ukiweka kwenye thamani ya zama tulizo nazo.
unaweza ukakuta milioni 200 300 zinakwenda huko.
Na kabisa, kwa sababu kwa ngamia 100 ukisema kila ngamia milioni 2 ndio itakwenda 200.
Ni kuonyesha tu kwamba
Na
kwa hiyo huu ni mfano kwamba Uislamu umekuja kulinda nafsi ya kila mmoja wetu, nafsi iwe katika amani. Nenda kwenye kitu cha pili katika vile vitano.
Uislamu umekuja kulinda dini, na dini inayokusudiwa hapa ni dini ya sawa ambayo ni dini ya Uislamu. Kwa hiyo katika vitu ambavyo si vya kuchezea ni pamoja na dini. Ndio maana kwenye Uislamu kuingia khiari yako, lakini ukishaingia usilete masihara na hivi. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, man badala dinahu faqtuluhu. Ina maana kama kuna kuwa na utaratibu wa kusimamia sheria, yoyote atakayebadilisha dini yake auawe.
Mm.
Hii haiendi kinyume na kile kinachosemwa uhuru wa kuabudu. Yaani wewe kabla hujawa Muislamu endelea kujifikiria, usome Uislamu vizuri.
Mm.
Ukishaingia huku umeingia.
Yaani ujue kabisa kwamba ninapoingia huku kuna taratibu hizi nitabidi niziishi.
Nimeamua kuingia, tafuata utaratibu 1 2 3 4 5.
Naam.
Kwa hiyo tunataka amani pia iwepo katika dini, lakini kuna amani kwenye akili. Hii amani kwenye akili imelindwa vipi? Uislamu umekataza vilevi, sababu kilevi kinakwenda kuharibu akili, kilevi kinapoteza amani kwenye akili, kilevi kinarusha akili.
Kwenye akili. Mm.
Ndio maana kila kilevi kimeharamisha, kiwe kingi au kidogo. Kila kinacholetwa handasi zile wenyewe wanaita almufattir,
Mm.
tumbaku hizi na mfano wake, nacho pia kimeharamishwa, na pamewekwa adhabu kubwa kwamba atakaelewa hukumu yake ni nini?
Naam.
1 2 3 4 5, ili akili ziwe na amani, ziishi salama. Uislamu pia umeweka amani kwa heshima ya mtu. Marufuku sana kuvunja heshima ya mtu. Ndio maana anayemsingizia mtu mwenza kitu kibaya, hasa hasa zina na mambo yale ya fahisha na uchafu, Uislamu umeweka utaratibu kwamba huyu atakula bakora 80, ili kabla hujafikiria kumsingizia mtu ujue kwamba
Mm. Ukizitafakari hizi bakora 80 hizi unaona.
bakora 80 lazima ufyate mdomo.
Na.
Kwa hiyo heshima za watu zimelindwa. Kullu muslim ala almuslim haram damuhu wa maluhu wa irduhu. Aliwahi kuyasema haya Mtume alayhi salatu wassalam, kila Muislam kwa Muislamu mwenzake imeharamishwa kuvunja heshima yake, kuimwaga damu yake, kuichukua mali yake.
Mm.
Lakini kingine pia ambacho Uislamu umekilinda na umekiwekea amani zaidi ya heshima ni mali. Tumesema kuna nafsi, dini, akili, heshima ya mtu na mali ya mtu.
Heshima ya mtu na mali yake.
Ndio maana Uislamu umeharamisha uporaji, umeharamisha wizi, umeharamisha unyang'anyi, umeharamisha ujambazi, na pakawekwa hukumu nzito kwamba atakayeiba huyu hamna hamna akatwe mkono.
Wizi. Na.
Huu mkono uliomfanya aibe huu lazima tumkate. Kwa nini? Unaweza ukaona mbona sheria ngumu hii,
Kama wengi wanavyoitafsiri
mwizi akatwe mkono, lakini mpaka anakatwa mkono siku na kosa kalifanya.
kabisa.
Na hizi sheria mara nyingine zinawekwa ili kuwakanya wale wengine wajifunze. Mfano, mzinifu anatakiwa apigwe bakora hadharani, bakora 100.
Mm.
Na Allah anatuambia ndani ya Qur'an, wal yashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin, na washuhudie hii adhabu kundi la waumini, ili wale wengine ambao wanafikiria wakishaona mwenzetu katiwa bakora tena hadharani, maana ingekuwa za sirisiri mnaweza mkamalizana huko, unakusanywa kama uwanja Mnazi Mmoja au wapi,
Mm. Kuna bakora pale vizuri kabisa.
na hukumu inasomwa, unatiwa bakora mbele ya watu.
Mm.
Kwa hiyo kwanza mwenyewe ukifikiria, kila nitakapopita watu watanikumbuka, bana wewe juzi ulitiwa bakora bana, ulifanya 1 2 3. Kwa hiyo heshima za watu zinatulia. Tukirudi katika mali ambayo ndio nukta tunayomalizia, tumesema yameharamishwa haya mambo, mfano kuiba, kunyang'anya, kufanya ujambazi, ili mali za watu ziwe katika amani.
Mm. Kudhulumu.
Na yoyote ambaye labda atakuja na lugha ya kutetea kwamba jamani, mwizi asikatwe mkono, sawa sawa, atakayeua labda naye asiuawe, kana vile huruma fulani, huyu naye pia anataka kupoteza amani, huyu naye pia akakanywa.
Mm. Mm. Mm.
Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam alijiwa na mmoja katika vipenzi vyake ambaye ni Usama.
Ndio. Sasa. Na.
Kuna mwanamke mmoja katika kabila la Banu Makhzum alituhumiwa na wizi kwamba ameiba. Wale wazee wa kabila wakaona kwamba kabila letu ni kabila lenye kuheshimiwa, huyu kama habari zake zitafika kwa Mtume ataaibika huyu. Kwa hiyo ngoja tumtume mtu aende kwa Mtume alayhi salatu wasalam akazungumze naye kwamba ya Rasulullah, yule mwanamke mheshimiwa, tunaomba hukumu yake kidogo ilegezwe, ikiwezekana asamehewe.
Mm.
Huu ni uvunjifu wa amani. Maanake katika uvunjifu wa amani ni kujaribu kupoteza haki.
Basi yule sahaba amekwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alikasirika sana mpaka sura ikambadilika ikawa nyekundu. Akamwambia, ya Usama, atashfa'u fi haddin min hududillah? Usama, kweli unataka kuniomba niache kutekeleza hukumu miongoni mwa hukumu za Allah azza wa jalla? Allah alishahukumu kwamba mwizi afanywe 1, 2, 3, 4, 5 kwa usalama wa mali za watu. Kisha akasema, wa aimullahi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata Muhammadun yadaha. Kwa uadilifu ambao ni msingi katika misingi ya amani. Mtume akasema alayhi salatu wassalam, lau Fatima binti yangu engeliiba ningemkata mkono. Sasa wachilia mbali huyo mwanamke ambaye mnaona ni mheshimiwa hivi na vile, lazima tulinde amani ili kosa kama hili lisiweze kuendelea, lisiweze kutokea.
Ni mheshimiwa
Tumezungumzia amani kwamba inaingia kwenye fikra, watu wanatakiwa wawe na amani katika fikra zao. Amani inaingia kwenye maisha ya jamii kwa ujumla. Amani inaingia kadhalika kwenye maisha ya siasa na nyanja nyingine mbalimbali.
Mbalimbali.
Nianzie huku chini kwenye siasa, alafu nipande polepole. Tunapozungumzia siasa, tunazungumzia utawala,
Naam.
namna ya kuitawala jamii, namna ya kuisimamia jamii. Hii ndiyo siasa, na neno siasa si neno geni katika Uislamu, bali maajabu wengi hawajui kwamba siasa asili lake ni neno la Kiarabu. Siasa ni neno la Kiarabu katika asili, na inawezekana Waswahili wametohoa tu. Na siasa katika maana ya neno ya Kiarabu ni kuongoza. Anayeongoza watu, anachokifanya hicho ni siasa. Anayeongoza wanyama kwa chunga chunga, hiyo nayo pia ni siasa. Japo sasa hivi neno siasa linatumika kwa maana isiyokuwa halisi, lakini katika asili neno la siasa ni neno la Kiarabu, na siasa ina nafasi kubwa katika Uislamu. Na Uislamu hautofautishi dini na siasa, lakini siasa ya kisheria, siasa inayofaa, siasa ya ukweli, siasa ya sawa, ndiyo siasa inayokubalika katika Uislamu. Na mitume wote walikuwa wanasiasa.
Kwa lugha nyepesi ya kumfanya mtu aweze kufahamu. Mitume wote walikuwa wanasiasa.
Walikuwa wanasiasa, kwa maana walikuwa viongozi.
Naam, kwa viongozi kabisa.
Na katika yale yanayoonyesha hivyo, kuna bwana ameandika kitabu kimoja kinasomeka kwa anwani kwamba watu 100 mashuhuri.
Ndio.
Mtu wa kwanza aliyemtaja ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na huyu mtunzi si Muislamu, lakini alichokiangalia mpaka Mtume alayhi salatu wasallam akampa namba 1 ni jinsi ilivyokuwa siasa yake.
Ndio, sallallahu alaihi wasallam kabisa. Kabisa.
Yeye hakutaja mambo ya dini wala nini, lakini anajua Mtume alikuwa kiongozi na kuna watu walikuwa anawaongoza, na aliposoma historia ya siasa ya Mtume alayhi salatu wasallam akaona haifanani na mwanasiasa mwingine yoyote.
Walikuwa chini yake. Naam.
Yani Mtume katengeneza jamii ndani ya miaka 25 ambayo haijawahi kuwepo. Alianza mmoja tu hivi, alianza mmoja, lakini mpaka anafariki ana serikali iliyokamilika. Kwa hiyo neno siasa si neno lenye ukakasi katika Uislamu, na wala siasa haipigwi vita na Uislamu, lakini siasa ya kisheria. Ndio maana kuna wanazuoni wakubwa wameandika vitabu kuhusiana na siasa na wakataja misingi ya siasa bora na sifa zinazoangaliwa kwa kiongozi huyo ambaye tunamuita mwanasiasa.
Wanasiasa, naam.
Miongoni mwa wale walioandika ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ameandika kitabu As-Siyasatu Shar'iyya fi Islahi Ar-Ra'i war-Ra'iyya, yani siasa ya kisheria katika kumtengeneza kiongozi na raia. Na hakika mambo yaliyotajwa mle ni mambo muhimu sana, kuanzia sifa za kiongozi na kiongozi anatakiwa afanye nini na kwa namna gani anaweza akachagua wasaidizi wake, azingatie sifa gani. Kwa hiyo tunapozungumzia amani ya kisiasa tunamaanisha nini? Mara nyingi katika sehemu nyingi wale wenye nafasi za kisiasa wanawanyima amani wale wa chini yao wanaowaongoza, wakihisi kwamba yale madaraka walionayo ni sababu ya kuwanyanyasa wengine, na wanapomnyanyasa mtu wamemnyima amani.
Wanaoongoza.
Kwa sababu kiongozi kikubwa kinachotakiwa kumshughulisha ni hawa walio chini yake watapataje huduma bora chini yake, sio kuwanyanyasa, sio kuwa kifya kifya, wenyewe wanasema Waswahili kama itakuwa lugha ya sawa.
Inafahamika.
Kwa hiyo ukirudi katika amani ya kisiasa, mifano mizuri ya kuangalia ni historia hii ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na wale watawala waliokuja baada yake. Mtume alayhi salatu wassalam ndio mwanasiasa number 1. Na jinsi siasa yake ilivyokuwa, hakika utastaajabu. Ni mwanasiasa aliyekubalika. Taban yeye analetewa wahi kutoka kwa Allah na maelekezo kutoka kwa Allah, lakini tuna mengi ya kujifunza kutoka kwenye siasa yake na uongozi wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Alayhi wasallam.
Alikuwa mwadilifu, alikuwa mpenda haki, hakuwa anatumia madaraka katika kuwanyanyasa wengine, lakini hakuwa anaruhusu mtu aje avunje amani abadan. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam, katika yale yanayosimuliwa, alikuwa anakagua jeshi. Kuna bwana mmoja akaonekana kama vile kachomoka kwa mbele hivi, inawezekana labda alikuwa na kitambi au mfano wake, akamrudisha nyuma. Yule bwana akaona kama kakereka, ile namna alivyorudishwa nyuma kama vile kwake haikuwa sawa. Kwa hiyo siku moja inaelezwa kwamba Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kusema, jamani, kama kuna yoyote niliyemkosea basi niko hapa aje alipize kisasi kabla hatujakutana kwa Allah azza wa jalla. Habari yetu ikawa ni habari nyingine. Yule bwana akaja akasema, mimi ya Rasulullah, unakumbuka siku fulani ulinifanya kitu fulani? Bwana Mtume akamwambia lipiza kisasi. Yule bwana akasema, lakini wakati ule mimi nilikuwa tumbo wazi, kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe tumbo wazi. Kwa hiyo bwana Mtume akainua nguo toka juu ya kitovu kuja juu. Ile bwana alichofanya ni kumkumbatia alayhi salatu wassalam, kwake ikawa kama vile faraja. Lakini alhasil ni kwamba hii inatuonyesha picha ya uadilifu katika siasa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mifano hakika ni mingi.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Katika yale anayoelezewa, Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu aliwahi kupoteza dir'u. Dir'u ni nguo ya kivita inayovaliwa kama vile bulletproof. Iliwahi kupotea, alafu baadaye akaikuta kwa Myahudi, mtu ambaye si Muislamu. Kwa sababu kuna mahakama, Ali ibn Abi Talib pamoja na kwamba yeye ndio kiongozi, hakumwambia yule bwana, hii nguo ni yangu, nipe nguo yangu. Alimueleza tu kwamba hii ni ya kwangu. Yule bwana akasema hapana, hii ni ya kwangu mimi. Basi ikabidi wapelekane kwa kadhi, kwa hakimu. Hakimu wakati huo alikuwa ni bwana mmoja maarufu sana anaitwa Shuraih. Shuraih ni al-Qadhi. Wakasimamishwa kizimbani. Kwa hiyo Yahudi yuko upande huu wa kizimba, Ali ibn Abi Talib akiwa ni Amirul Mu'minin yuko upande wa pili.
Lakini yupo upande mwingine.
Shuraih al-Qadhi akamuita Ali, ya Abul Hasan, unasemaje kuhusiana na hili shtaka? Ali ibn Abi Talib alikasirika, akamwambia, hapa tuko kwenye mahakama, unatakiwa uniite jina langu kama ambavyo huyu utamuita jina lake. Usiniite kwa kunia baba fulani, hapana, sababu kuitwa baba fulani pia ni kuheshimiwa. Niite Ali kama ambavyo huyu Myahudi utamuita kwa jina lake na mimi niite kwa jina langu.
Kwa jina langu.
Yaani huyu ni kiongozi wa nchi. Tayib, akamuita Ali, una mashtaka gani? Ali akasema, huyu bwana nimemuona na ile dir, ile bulletproof, na ile ni ya kwangu. Akaulizwa Myahudi, wewe unasemaje, hiyo ni ya kwako au ya Ali? Akasema hii ya kwangu mimi, sio ya Ali.
Na
Akarudiwa tena Ali, Ali, una ushahidi wowote kwamba ile bulletproof ni ya kwako na huyu bwana kaiiba? Akasema sina ushahidi, lakini najua tu ni ya kwangu. Basi mwisho wa siku kadhi akahukumu kwamba kwa sababu wewe huna ushahidi na huyu bwana anasema ni ya kwake na iko mikononi mwake, basi ni ya kwake.
basi ya kwake. Na
Okay, kesi ikafungwa, hukumu ndio hiyo imesomwa, watu wakatawanyika. Na yule Myahudi alikuwa anajua katika moyo wake kwamba hiki kifaa sio chake, ni cha Ali, lakini alikuwa anataka aone ule uadilifu wa siasa za Kiislamu, uadilifu ambao unakwenda kulinda amani.
si yake.
Wametoka nje, akamfuata Ali ibn Abi Talib akamwambia, bana, kweli hii bulletproof ni ya kwako, na kilichonifutia katika ile mahakama ni Ni kwamba wewe ndio kiongozi wa Waislamu, ikiwa ni pamoja na yule ambaye katoa hukumu, lakini mmeshindwa kutumia mamlaka mlionayo kwa uadilifu mlionao. Baada ya kesi kusikilizwa, ikaonekana mimi ndio mwenye haki, najua mimi si mwenye haki. Hii bulletproof ni ya kwako, naomba nikukabidhi nje ya mahakama na kukabidhi, na kwa vile nilivyoona mlivyoendesha hii kesi, kuanzia sasa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Yeah.
Ali ibn Abi Talib akamwambia, madamu umeslimu, hiyo bulletproof na kuachia kama zawadi. Kwa hiyo akaichukua.
Kambo ichukue.
Hii ni amani ya kisiasa.
Na
Ina maana watu kwa upande wa siasa wanatakiwa waishi kwa amani, wasiwaone viongozi kama vile mzigo juu yao, na viongozi wenyewe wasababishe matatizo kwa hawa ambao wanawaongoza.
kwa raia wao ongoza
Lakini kadhalika tuna uhuru wa kifikra.
amani ya kifikra.
Tuzungumze hii lugha ambayo tumeanza nayo, amani ya kifikra.
Amani ya kifikra. Na
Amani ya kifikra maana yake inakwenda amani kwenye itikadi, kile ambacho mtu anakiitakidi.
ambao kwa zama tulizokuwa nazo ni miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa na changamoto kidogo.
Sahihi.
Yamekuwa na changamoto, na kwa mfano tukitazama tu karibu, Shekhe, uzuri wewe ni mwenyeji nchini Tanzania hapa, na bila shaka utakuwa ni mfuatiliaji mzuri tu wa vyombo vya habari. Wakati mwingine unaweza au nikathubutu kusema kwa uzoefu wangu na ufuatiliaji mzuri katika vyombo vya habari, unakuta haliwezi likapita juma kuanza Jumatatu mathalan mpaka Jumatatu nyingine bila kukutana na tukio la ajabu likiripotiwa kwenye vyombo vya habari. Mathalan unaweza kusikia mtu kajiua, kajitupa kwenye gorofa, mtu sijui kachinja mke na mtoto, mtu sijui kafanya nini, ambapo nikilitazama naliona kwa sehemu fulani linaingia katika hii amani ya kifikra.
Sahihi.
Karibu tuweze kuifahamu hii amani ya kifikra.
Hakika ulioitoa ni mifano ambayo ni mifano halisi kabisa.
Na
Wengi wanayofanya au wanaofanya haya matukio, ukiangalia wamekosa amani katika fikra.
fikra zao. Na
Sababu mtu kumuua mtoto wake, mtu kumuua mzazi wake, kumdhuru wa karibu yake, katika hali ya kawaida hawa huanza kwanza kupimwa akili kwamba hawa akili zao ziko sawa ama haziko sawa.
kabisa. Haziko sawa.
Lakini kwenye kulipanua hili, tunaposema amani kwenye fikra, maana yake ni nini? Amani haina maana kwamba ufanye kile ambacho unataka kufanya, ufikirie kile ambacho unataka kufikiria. Amani maana yake ni ufikirie kwa namna sawa. Na siku zote kama unafikiria tofauti, maana yake unatakiwa urudishwe kwenye fikra kwenye fikra sahihi.
Sahihi.
Ndio maana haya yanayotokea hawa huwa hawachwi kwamba mimi nimefikiria tu hivyo nikaona nikimuua mke wangu nitakuwa na amani. Hapana. Kweli ulikuwa unatafuta amani, lakini amani haitafutwi kwa namna hii.
Hivi tuko staili hii.
Kwa hiyo tunapozungumzia amani ya fikra, inaanzia kwenye itikadi. Unaamini nini? Unaitakidi nini? Taban Uislamu tunachoamini na ndio sawa, ndio dini ya sawa.
Na
Lakini kuna watu wameamua kuchukua dini zao tofauti na dini ya Kiislamu. Ukiangalia kinachofanyika katika Uislamu ni kujaribu kusema na hawa watu, kuwalingania hawa watu waje katika fikra ya sawa kwenye itikadi ambayo ni nini? Ni Uislamu. Na ukiangalia kiitikadi, itikadi ambayo inamtengenezea amani yule mwenye itikadi hiyo, hakuna tofauti na itikadi ya Kiislamu. Leo angalia kwenye itikadi, watu wana itikadi tofauti tofauti. Wako wanaoitakidi katika kuabudu hiki, wengine wanaitakidi katika mtazamo wa kitu fulani tofauti, lakini fikra iliyo sawa na inayompa mwenye kufikiri amani ni itikadi ya Kiislamu.
kabisa.
Lakini pia katika nukta hii hii ya amani kwenye fikra, Uislamu unatuelekeza nini tufikirie, na si kila unachokifikiria ni sawa kukifanya.
Na
Sababu huenda umefikiria kitu fulani unataka kukifanya, lakini ni kitu ambacho kinaleta madhara kwako.
si sahihi.
Unaweza ukahisi kinaleta amani, lakini Uislamu unakwambia hapana, hiki hakina amani.
Kitaku
Angalia leo kuna mtu anaweza akakaa tu hivi, mambo yanayomwendea ndivyo sivyo, akafikiria akaona ili nipate amani, wacha nikajitie kitanzi. Fikra kama hii Uislamu inakwambia hapana, sio sawa.
Kabisa.
Hiyo fikra sio fikra ya sawa. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba Uislamu unazingatia pia amani kwenye fikra, ina maana Uislamu unamtengeneza mtu ili afikirie kitu ambacho ni sahihi, na anapofikiria kitu ambacho si sahihi, la shaka kitu hichi ni moja kati ya mawili, kitaleta madhara kwake au kitaleta madhara katika jamii yake.
Oh. Jamii.
Kwa hiyo amani pia kwenye fikra ni amani iliyochungwa, ni amani iliyolindwa. Na kuna amani katika jamii, al-amnu al-ijtimai, amani katika jamii.
Jamii.
Tunakusudia nini amani katika jamii? Wale wanaokuzunguka katika walinzi wa amani zao ni pamoja na wewe. Kuna jirani zako kulia, kushoto, mbele, nyuma. Kama ambavyo wewe unataka uishi kwa amani, wewe ni masuuli pia wa amani ya hawa wanaokuzunguka kwa upande wako.
Ndivyo.
Sababu kama tulivyoeleza, kila mmoja anaweza akawa mvunjifu wa amani kwake au kwa mwingine. Kinyume chake ni kwamba kila mmoja ni mlinzi wa amani kwake na ni mlinzi wa amani kwa mwingine.
Anaweza kwake au kwa mwingine. Kwa mwingine.
Kwa mfano, katika watu tuliokatazwa kuwakera ni majirani.
Naam.
Na Mtume alayhi salatu wasalam ameeleza kwamba hataingia peponi man la ya'manu jaruhu bawaiqa, yoyote ambaye jirani yake hana amani na kero zake. Yani kama jirani kila siku anakufikiria wewe utamfanya nini leo, utamkaje na yeye leo utamfanyaje, huyu jirani anakosa raha.
Anakosa raha kisa wewe.
Sababu nani? Sababu ni wewe.
Sababu ni wewe
Kwa hiyo Uislamu ukasema hapana, hataingia peponi na imani yake itakuwa haijakamilika yule ambaye atakuwa ni kero kwa jirani yake.
kwa jirani yake.
Lakini kinyume chake Uislamu ukatuhimiza tuishi vizuri na majirani. Akasema alayhi salatu wassalam, yoyote ambaye anamwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho, basi amkirimu jirani yake. Na Mtume alayhi salatu wassalam katika vitu alivyohusiwa ni kumtendea wema jirani. Akasema alayhi salatu wassalam, ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Jibril alinihusia sana kuhusiana na kumfanyia wema jirani mpaka nikadhani kwamba labda jirani atafanywa kuwa ni mrithi. Kwa hiyo kuna ule jirani katika makazi unayekaa naye jirani yako, kuna ujirani katika kazi, ofisi, kuna ujirani pia wa nchi na nchi.
Ofisi, naam, naam, naam. Kabisa.
Na ukiangalia kwa tafsiri hii, hii dunia yote wanakuwa majirani. Labda sisi tutakuwa jirani na Kenya mfano, na Kenya naye ana jirani yake, anakuwa jirani wa jirani yetu, na jirani wa Kenya ana jirani yake.
Kwa nyanja inaanzia hapa.
Ehe.
Inaanzia hapa nyumbani au ofisini, kwamba mimi nakaa labda ofisini kwa nilivyo jirani yangu mtu fulani, nyumbani kwa mtu fulani.
Ehe. Sahihi.
Kwa nyanja hivyo mpaka ikifika nyanja ya kitaifa sasa itakuwa taifa fulani, jirani yake taifa fulani, itakwenda hivyo kwa
Ehe. Sahihi. Kwa hiyo ukifuatilia unakuta kama vile dunia yote hii wana ujirani.
itakuwa majirani na
Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kuwa mlinzi wa amani ya jirani yake.
yake
Hii inaitwa amani katika jamii.
jamii.
Lakini pia tukipanua hii maana ya amani katika jamii, jamii haitakiwi kuficha uovu ambao unadhihirika katika jamii hiyo. Na takriban kila nchi wale walinzi wa usalama mara nyingi huwa wanapenda kuishirikisha jamii kwamba jamani, mkiona mhalifu popote tunaomba mtutaarifu, msichukue hatua mikononi, iacheni dola na serikali ifanye kazi yake.
Kuna 1 2 3 turipotini, msiwafuge.
Hii ni kwa ajili ya kutafuta amani katika jamii. Na yule ambaye anamficha mhalifu naye pia ni mhalifu. Unaweza ukajiuliza hapa kwamba Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, yeyote atakayemstiri Muislam Allah naye atamstiri duniani na akhirah. Lakini anayestiriwa ni yule ambaye haleti madhara katika jamii. Kama mtu anafanya vitu vinavyoiharibu jamii, vinavyomharibu yeye mwenyewe, kama ni yeye mwenyewe anapewa nasaha, bana, unachofanya sio sawa, 1 2 3, ehe.
Hichi sicho hivi na
Lakini kama inakwenda kuvunja amani pia kwa jamii, ni lazima tuangalie huyu mtu tunamdhibiti vipi, si mtu wa kuachwa.
naam.
Kwa hiyo tunapoizungumzia amani, tuitazame amani kwa mapana hayo. Kwa amani inaingia hapa, amani inaingia hapa, amani inaingia hapa. Ukirudi ndani ya Qur'an, miongoni mwa aya ambazo zinazungumzia misingi ya amani Aya 199 katika Suratul Araf, Allah Azza wa Jalla aliwahi kumwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Hii aya kuna umuhimu kuitambua sana, hasa katika zama hizi. Mara nyingine kuna baadhi ya matatizo yanapotokea, kutengeneza amani kwenye matatizo hayo ni kuyapuuza.
Naam.
Yako matatizo yakitokea tunatakiwa tuyashughulikie, lakini kuna mengine yakitokea, ili kutafuta amani unafanya kama vile hamna.
Kabisa. Unapuuza.
Allah katika aya hii anamuelekeza Mtume alayhi salatu wasallam mambo matatu. Khudhil afwa. Khudhil afwa maana yake chukulia msamaha kwenye kila kitu, lakini haiishii tu kwenye msamaha. Khudhil afwa inaweza kufasiriwa kwa maana amiliana na watu kwa vile watu walivyo. Usitake kila mtu aamiliane na wewe vile wewe unavyotaka.
Naam.
Kwa maana gani? Mtume hapa anasemeshwa akiwa kama kiongozi. Kiongozi taban anastahiki kuheshimiwa, lakini inawezekana si wote wenye heshima na kiongozi.
Kabisa.
Inawezekana mwingine kwa ule ubedui wake tu, kwa kule kutokujua, akakuvunjia heshima. Kwa hiyo unaangalia uzito wa kile kitu kwamba ngoja tumpuze, ni kwa sababu tu hajui.
Tumwache tu.
Khudhil afwa, chukulia msamaha. Na hii roho anatakiwa kuwa nayo kiongozi. Kiongozi kama anajibu kila kitu anapoteza sifa za kiongozi. Kama analipiza kisasi kwa kila mtu atapoteza sifa ya uongozi. Mara nyingine mjinga kumsamehe ndio kumfunza.
Anapata fundisho.
Na kulipiza kisasi kwake ni kujidhalilisha wewe na kuwapa watu namna ya kusema. Na hakika dawa nzuri kwa mpumbavu ni kumpumbaza, ni kumpuuza. Yani dawa nzuri kwa mpumbavu ni kumpuuza.
Ni kumpuuza.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, khudhil afwa, tunaweza tukasema kwa lugha ya kisasa take it easy. Kila kitu yani kichukulie kwamba madamu hakina madhara. Wa'muru bil urfi, lakini pia amrisha mema. Pale ambapo unaona watu wanakwenda ndivyo sivyo, toa maelekezo kwamba jamani, twende 1 2 3 4 5.
Wa amrisha. Naam.
Wa a'rid anil jahilin. Na kanuni ya mwisho ya msingi sana, na wapuuzi wapuuze. Wa a'rid anil jahilin, na wapuuzi wapuuze.
Wapuuze.
Haya mambo matatu ukiangalia ni miongoni mwa mambo ambayo yanajenga misingi ya amani. Ndio maana Uislamu unamwamrisha mwanadamu kuwa mpole, unamwamrisha mwanadamu kuwa mstaarabu, lakini haina maana akubali kudhulumiwa haki yake, haina maana akubali kunyanyaswa.
Pamoja na upole na ustaarabu.
Lakini usikubali kudhulumiwa, usikubali kunyanyasa, usikubali kuchukuliwa cha kwako. Tunapozungumzia amani, miongoni mwa sehemu ambayo amani inaingia kuna ile amani ya kiuchumi.
Naam.
Wenyewe wataalamu wanaita al-amnul iqtisadi, amani ya kiuchumi. Amani ya kiuchumi, Uislamu umeweka utaratibu. Taban katika maisha ya kawaida kuna aliyenacho na kuna yule ambaye hana.
Naam.
Lakini ili huyo ambaye hana mara nyingi anaonekana kama vile ananyanyasika. Uislamu kwa ajili ya kumtafutia amani huyu ukatoa maelekezo.
Unaonekana kama
Ndio maana unakuta katika Uislamu kuna utaratibu mfano wa zaka.
Naam.
Kuna ile zakatul mal inayotolewa kila mali inapozungukwa na mwaka. Kuna zakatul fitri inayotolewa kila mwisho wa mwezi wa Ramadhan kuingia Eidul Fitr. Lakini kadhalika kuna sadaka mbalimbali za hapa katikati. Kwa nini? Ili huyu ambaye hana naye angalau pia apate amani. Ndio maana kuna namna mbalimbali za kiutawala ambazo watu walizitumia na nyingine zilifeli.
Naam.
Kuna sampuli zile kwamba watu fulani ndio wana pesa, wengine hawana pesa. Watu fulani ndio matajiri, wengine wanyonge.
Wengine maskini.
Taban anayegawa riziki ni Allah, lakini huyu tajiri anatakiwa muangalie mnyonge, ili huyu mnyonge naye awe na amani katika maisha yake.
Kabisa.
Yani ukiangalia siasa ya maisha ambayo haiepukiki, hakuna nchi watu wote matajiri wanaofanana na hakuna nchi watu wote maskini wanaofanana.
Sawa.
Hata hizo nchi ukiambiwa nchi fulani ni nchi maskini, wapo matajiri.
Wanaofanana kabisa. Kabisa kabisa.
Inawezekana zile asilimia ndo zimeghilibu.
Ukilinganisha na nchi nyingine.
Ukiangalia, ukiambiwa nchi fulani labda matajiri, wapo maskini pia, lakini labda zile asilimia za matajiri ndio zimeghilibu.
Kabisa.
Kwa hiyo Allah katugawa hivi katika maisha ili maisha yaweze kuendelea. Yaani watu wote wakiwa matajiri hamna hayo maisha. Yaani maisha hayawezekani. Juzi tumekaa sehemu moja hapa, Msingi unachimbwa pale, nafikiri ni gorofa hapa hapa Dar es Salaam. Wale wanaochimba ule msingi ukiwaangalia ni watu ambao hata pakulala nafikiri wale watu hawana, na kama wanapo ni pa kawaida mno, lakini wanajenga gorofa, na mwisho wa siku ile gorofa ikishakamilika, kama ni gorofa 10 ngapi, wao watakuwa hawana nafasi katika ile gorofa.
Naam.
Lakini huyu mwenye hela, lao ingekuwa watu wote wana hela kama yeye, angempata nani wa kumchimbia msingi?
Hakuna.
Angempata nani wa kumjengea? Maana kila mtu anakuwa akajitosheleza, wewe unacho na mimi ninacho.
Kila mtu
Kwa hiyo ingekuwa kila mmoja wetu anacho, maisha yasingeenda, tungeshindwa kuhudumiana.
kabisa.
Na kama ingekuwa kila mmoja wetu hana, pia kuna vitu vingi tungekwama. Kwa hiyo ukiangalia amani ya kiuchumi, Uislamu umekuja kugawa rasilimali kwamba wewe umejaliwa kingi, basi kumbuka kwamba huko chini kuna wenzako, na ukiwanyima hawa inawezekana ikawa sababu ya kuvunja amani.
Kuna wengine.
Kwa maana gani? Kuna watu wanaiba, lakini kuiba kwao ni kwa sababu ya haja. Haina maana kwamba kuiba kwa sababu ya haja ni halali.
Watu wasichukue.
Watu wasichukulie hivyo kirahisi. Lakini wizi kama huu unaweza kuzuiwa pale ambapo tutapita kwenye mapito
Haya.
ya hii amani katika uchumi.
Naam.
Kwa maana katika jamii yetu sisi tujalie labda tuko watu 50, 10 wanacho, 40 hawana.
Naam. 40 hawana. Naam.
Lakini hawa 40 kama wanajua hawa mabwana mwaka ukishazunguka kwenye mali zao watakuja kututoa tu, ima watatutoa wawili watatu, lakini mwisho wa siku tutapata.
Kabisa. Taishi.
Kwa hiyo unakuta huyu maskini mwenyewe ni mlinzi wa mali ya tajiri, sababu anajua huyu tajiri mwisho wa siku kuna namna atatuangalia na kuna kitu tutapata hapo.
Anajua namna inavyofaa. Naam.
Kwa hiyo hii inaitwa ni amani katika siasa. Kikubwa zaidi, hii amani ina sababu zake. Vitu gani ambavyo sababu za amani?
Sababu za amani.
Na hapa ndio kwenye nukta ya msingi sasa.
Sababu za amani. Sawa, Sheikh Muhammadain, kwanza nikiri kuwa unaniona nakaa kimya sana, najaribu kutafakari na niwe wazi kuwa mazungumzo yetu binafsi yananinufaisha sana na napokea kitu, napata kitu. Muombe Allah wakati tunaendelea mazungumzo yetu, muombe Allah ajalie mimi pamoja na watazamaji wetu wanaotazama na wanaotusikiliza haya tunayoyasikia na kuyapata katika NCHA KALI podcast yetu ya leo, twende kuyafanyia kazi. Twende kuyafanyia kazi. Muda wetu unakimbia, lakini kadri tunavyokwenda ndio mazungumzo yanakuwa matamu zaidi na tunafikia nukta ambazo zinakuwa ndizo tamu zaidi kuliko iliyotoka kuzungumza. Hatuna dakika nyingi sana, lakini tunakwenda kuzungumza saizi kuhusiana na sababu za amani. Tupitishe hapo kwa kiasi chake, halafu tuweze kuelekea ukingoni kuweza kuhitimisha NCHA KALI podcast yetu.
Kwa hivyo naomba pia nizungumze kwa haraka haraka kwenye hizi sababu za amani.
Ndio.
Nitaje sababu kadhaa tu.
Na
Sababu ya kwanza katika sababu za amani ni malezi sahihi kwa jamii zetu.
hivi ndio visababishi hivi.
Malezi sahihi. Mara nyingi unapokosea katika kulea unatengeneza bomu ambalo linaweza kuanza kulipuka hata hapo kwako.
Litakurudia mwenyewe pia madhara yake.
Mfano hii Tanzania hii inaendelea. Sisi tuliopo sasa hivi itafika wakati tutakuwa hatupo, lakini tunaamini wakati hatupo Tanzania ipo.
Kabisa. Naam.
Sasa lazima tutengeneze kizazi ambacho kitakuwa kinajua thamani ya amani na namna ya kulinda amani. Leo kuna watu wanaitwa kuwa mashujaa, majasiri, lakini ukiangalia wanaoyasema, kama wazee wao wangekuwa wanasema hivyo, wao wasingekuwepo.
Na wasingetambulika hivyo kama majasi.
Wasingetambulika, sababu inawezekana hii Tanzania ambayo leo watu wanajifakhiri nayo, kama ingekuwa kuna akili mfano wa hizi kabla, inawezekana hii Tanzania isingefika huko.
Kabisa. Kabla huko nyuma. Naam.
Kwa hiyo malezi bora kwa watoto wetu ni sababu miongoni mwa sababu za kutengeneza amani. Na hakika katika vitu ambavyo vinasaidia kuitengeneza jamii ni malezi, katika vitu vinavyoharibu jamii ni malezi.
Kinyume chake pia sawa.
Ina maana watu wakikosea katika malezi hakuna jamii, watu wakipatia katika malezi kuna jamii.
Jamii itakuwa iko imenyoka.
Na malezi wanasema ni kitu ambacho labda hutumii nguvu kubwa, lakini athari yake ni kubwa katika kutengeneza na katika kuharibu. Ukija mfano Firaun alipopewa bishara kwamba kuna mtoto atazaliwa atakuja kupendua mamlaka yako, alichofanya Firaun Sababu aliambiwa ni mtoto wa kiume, akawa anauaua tu watoto wa kiume.
Wa kiume.
Lakini still Musa akapatikana, na tunayajua yaliyotokea baada dhalika.
Naam. Kabisa.
Sasa wataalamu wa malezi wanazungumza tu kwa tathmini kwamba kama Musa, kama Firauna ingetaka kweli aishi salama, japo mpango wa Allah ushapita, yani kimakadirio, wala hakutakiwa kuwaua watoto wa kiume. Alitakiwa abadilishe tu system ya malezi. System ya malezi inaingia kwenye aina ya taaluma inayotolewa kwamba labda kuanzia darasa la kwanza silabasi inasoma kwamba Firauna ndo Mungu, Firauna ndo Mungu.
Kwa hawa kabisa.
Kwa hiyo huyu mtu mpaka akija kumaliza chuo, ili umbadilishe Firauna sio Mungu, sio leo.
Ameshibishwa na hilo jambo. Ufanye kazi.
Na watu wengi sasa hivi wanayasema wale wanaoyaamini kwa sababu wamelelewa hivyo, ikiwa ni pamoja na malezi walioyapata katika taaluma.
Kabisa.
Kwa hiyo malezi sahihi kwa vizazi vyetu ni sababu miongoni mwa sababu za kulinda amani katika nchi zetu, sababu ya kulinda amani katika jamii zetu. Miongoni mwa sababu kadhalika ni uadilifu. Tunapozungumzia uadilifu, tuna uadilifu kwa ngazi za juu za viongozi, tuna uadilifu ngazi za chini, uadilifu mpaka kwenye familia.
Ndio.
Sababu siku zote dhulma huwa inakera, na anayedhulumiwa huwa hajisikii furaha mpaka alipize kisasi,
Ndio ataona ametua mzigo.
ndo ataona atatulia. Tofauti na hivyo ataendelea kuwepo katika dhiki.
Naam.
Kwa hiyo hii ina maana kiongozi wa juu awe mwadilifu kwa raia wake, raia wawe waadilifu kwa viongozi wao. Mara nyingine tunadai tu uadilifu kwa viongozi,
Tunadai njia moja hivi kutoka chini kwenda juu.
lakini sisi hatuwafanyii uadilifu viongozi wetu. Kwa hiyo uadilifu katika ngazi, yani katika kila hatua, katika kila ngazi unahitajika.
Naam.
Kwa mfano tuanze hatua ya chini ya familia. Mzazi anatakiwa kuwa mwadilifu kwa familia yake. Kwa mfano, katika mifano ambayo inanijia kwa haraka haraka, Nu'man ibn Bashir, sahaba huyu maarufu, aliwahi kuzawadiwa na mzee wake zawadi fulani hivi, lakini huyu mzee alikuwa na watoto wengi tofauti na Nu'man, ila zawadi akampa Nu'man.
Naam.
Mzee akamwambia mke wake kwamba leo nimemzawadia mwanangu Nu'man 1 2 3. Mke akamwambia, mbona umempa Nu'man peke yake, hujawapa na wengine?
Na wakati ana ndugu zake.
Hebu kamuulize Mtume hii imekaaje hii. Basi bwana akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, mwanangu huyu nimempa zawadi. Bwana Mtume akamuuliza, una watoto wengine tofauti na huyu? Akamwambia ndio. Umewapa zawadi kama ulivyompa huyu? Akasema hapana. Bwana Mtume akasema, siko tayari kuwa shahidi wa dhulma, siko tayari kuwa shahidi wa dhulma.
Wa dhulma.
Maana yake alichokuwa anaelekeza Mtume alayhi salatu wasalam si usawa, ni uadilifu. Sababu usawa na uadilifu ni vitu viwili tofauti, na wengi wetu hapa tunajikwaa kwa sababu tunazungumzia usawa badala ya kuzungumzia uadilifu.
Tofauti. Uadilifu.
Usawa ni lugha tu inayotumika, lakini ukifasiri tafsiri sahihi ili usawa uwe sawa, huu usawa ufasiriwe kwa maana ya uadilifu. Yani haiwezekani mimi labda navaa kanzu kitambara mita 3 na mdogo wangu anavaa mita 2. Kwa hiyo kutafuta usawa, yeye anunuliwe 3 na mimi 3, au yeye 2 na mimi 2.
Uchukue tatu, uchukue.
Kuna mmoja atakuwa kadhulumiwa. Lakini uadilifu, yeye atapewa mita 2 kwa mujibu wa ukubwa wa nguo anayovaa, labda mimi nitapewa mita 3 kwa sababu ndizo zinazonitosha. Kwa hiyo huu unaweza ukaitwa usawa, lakini ni usawa kwa maana ya uadilifu.
Na.
Kwa hiyo tumetoa huu mfano katika ngazi ya familia, uadilifu kwamba unahitajika. Na uadilifu unapokosekana hata kwenye ngazi ya familia, katika yale yanayozaliwa ni pamoja na kukosekana amani
Unauona dhahiri, unaona kabisa hapa amani kabisa.
kabisa. Utakuta ndugu wanachukiana, hawaishi kwa amani. Ukiuliza kulikoni, baba anampenda fulani kuliko anavyotupenda sisi.
Na.
Na katika mifano mizuri, hatuzungumzii huu mfano kwa ubaya, ni kisa cha Nabiullah Yusuf.
Na.
Nabiullah Yusuf alipotezewa amani yake, lakini ukifuatilia sababu ni kwamba ndugu zake waliona anapendwa zaidi kuliko anavyopendwa wao.
Zaidi kuliko.
Of course palikuwa na sababu ya kumpenda, kwa sababu inawezekana mtoto akiwa mwema, mtiifu, mnyenyekevu kwa wazazi wake.
Na.
La shaka nafsi ya mzazi utakuta inamili tu, lakini ilimili mpaka wale ndugu wengine wakaona ikawauma.
Naam.
Angalia, ndugu yao wa kumzaa au ndugu yao waliozaliwa pamoja, wakamkalia shura kwamba huyu ni lazima tumpoteze, baba asimuone ili amsahau, atuone sisi, atupende sisi zaidi. Na kilichotokea ndio hicho, mpaka wanakwenda kumtumbukiza kisimani. Maisha yakaendelea yaliyoendelea, lakini amani ya Nabiullahi Yusuf ilikosekana katika ngazi ya familia kwa kile ambacho kimedhaniwa kwamba kukosekana kwa uadilifu. Hatusemi Nabiullahi Yaqub hakuwa mwadilifu, lakini ile mizani ya wale ndugu waliona kwamba hapa hakuna uadilifu, ndugu yetu anapendwa zaidi kuliko tunavyopendwa sisi.
Kuliko sisi.
Wakachukua hukumu nzito, na hatimaye yaliyotokea ni kupotezeana amani katika maisha yao. Hii ni sababu katika sababu za kulinda amani. Tumesema uadilifu. Miongoni mwa sababu kadhalika, kati ya sababu nyingi, naomba hapo niruhusu nitaje na zile sababu ambazo zimekaa kisheria zaidi.
Sawa.
Katika sababu ni pamoja na kulinda maadili mema, kufunza maadili mema. Tulitoka kwenye malezi ambayo imekaa kwa ujumla, lakini tunapokuja katika maadili mema, bimaana panapotokea baya katika jamii, jamii inatakiwa isilinyamazie. Panapotokea zuri, jamii inatakiwa ilisapoti hilo zuri. Hii ni sababu katika sababu za kulinda amani.
Naam.
Maana yangu ni kwamba inawezekana kiongozi wa nchi hawezi kukifikia kila kitu kwa wakati. Mimi na wewe labda tunazungumza ya kwetu, nikahisi maneno yako yanakwenda kuvunja amani sehemu fulani, mpango unaopanga unakwenda kuvunja amani sehemu fulani.
Eneo fulani litaathirika na
Mimi natakiwa nikukanye hapa tulipo, mimi natakiwa nikukanye, sababu inawezekana mwanzo nikaona mimi sio mwathirika, lakini amani inapovunjwa jinsi inavyokuwa ni kama moto wa petroli, yani athari yake inakuwa kubwa sana, na mwisho wa siku utakuta aliyevunja amani anaathirika na wengine pia wanakwenda kuathirika.
litakapo athari yake jumla itakavyotokea itakurudia.
Sasa hivi kinachotokea, unakuta kuna watu kabisa wanafanya vitu vya kuvunja amani na wana wenzao wanawasupport. Huko ni kupoteza amani. Na kwa hakika hawa wote wanaotaka kuvunja amani na wanaotaka kuwasapoti wavunja amani, hawa wote ni wakushughulikiwa ili amani irudi, kwa sababu Uislamu haukubali hata vile viashiria vya kuvunja amani, na yoyote ambaye anaelekea kuvunja amani anatakiwa atulizwe yeye kabla ile amani anayotaka kuivunja haijaharibika.
Kabla mambo hayajaharibika. Naam.
Kwa mfano, Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu siku moja alipewa taarifa kwamba kuna mtu ameuawa katika mji wa Sanaa. Alichofanya ni kutoa hukumu ya yule muuaji na yeye kuuawa, na akasema lau tamalaa alayhi ahlu Sanaa laqataltuhum ajma'in, lau watu wa Sanaa, lau tamala alayhi ahlu Sanaa, lau watu wa Sanaa wengiafikiana kumuua huyu mtu mmoja, ningewashughulikia wote. Sababu hatukubali amani ya mtu kupotezwa, hatukubali amani ya jamii kupotezwa. Kwa hiyo katika vile ambavyo vinalinda amani ni watu kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hii ndio lugha ya kisheria. Na katika mabaya ni zile chokochoko za kuvunja amani pale zinapoanza. Kama wewe ndio wa kwanza kufikiwa, mnasihi yule ambaye ana mpango huo. Kama wewe ndio wa kwanza kusikia, mnasihi yule ambaye anapanga kufanya hivyo, ili huu moto usiendelee kuwa mkubwa na hatimaye ukawa ni moto ambao unakuja kuiunguza jamii. Katika sababu za amani za kisheria ni imani.
Imani.
Imani kwa maana gani? Imani sahihi, na hapa tunazungumzia imani ya Kiislamu. Yaani dunia nzima inaafikiana kwamba katika dini ambazo misingi ya amani ni madhubuti ni dini ya Kiislamu. Wapo ambao wanausema Uislamu, lakini kiuhalisia mwenye nafsi tu ya uadilifu, hata kama si Muislamu, anaona kwamba kweli Uislamu umekuja kulinda amani.
Naam. Anauona.
Ukimwangalia Mtume alayhi salatu wassalam, maisha yake ya da'wa, kuna watu wanasema oh, Uislamu umeenea kwa upanga hivi na hivi. Upanga ulitumika kweli, lakini wakati gani upanga ulianza kutumika?
Naam.
Mtume kakaa Maka miaka 13, hajamuinulia mtu upanga. Wakati huo anapigwa, anaonewa, ananyanyaswa, Masahaba zake wanadhalilishwa, katulia tu, hajainua mkono.
Hajainua kujibu.
Lakini baada ya kuwa manyanyaso yamezidi, wakaambiwa sasa, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, wale wanaodhulumiwa wameidhinishwa wapiganwe, wameidhinishwa wapigane na Allah atawanusuru. Kwa hiyo vita katika Uislamu imekuja kama sehemu ya kujitetea, haijaja kama ugomvi,
Haijaja kama uvunjifu wa amani, imekuja kama sehemu ya kuilinda haki yako.
haijaja kama uvunjifu wa amani. Yaani labda tutumie lugha sahihi kwamba vita yenyewe imekuja kama sehemu ya kulinda amani, kwa sababu hawa Waislamu walikuwa wanavunjiwa amani yao, wanateswa, wanaonewa, wananyanyaswa.
Kabisa.
Ukiangalia katika mji wa Makka, masahaba waliwahi kufanya hijra mara mbili wakaenda Habasha, hakuna vita hapo. Yani wao wenyeji wa Makka, watu wa Makka wanawakera kwa sababu wamechagua dini ya Uislamu, wakaamua wahame, wakatafuti amani kwengine.
Tukwepe hizi kero.
Tukwepe hizi kero mara mbili. Kwa nini wasingepigana wakati huo? Zilikuwa zinaangaliwa namna angalau kama tunaweza kuishi kwa amani tofauti na hii namna ya vita. Lakini mwisho wa siku ilivyoonekana kwamba hakuna hapa zaidi ya vita.
Hakuna
Nafikiri hata serikali hivi sasa, serikali za dunia nzima, ili waweze kuingia kwenye vita, ina maana namna zote zimeshindikana, mazungumzo yameshindikana, vikao vimefeli, suluhu zimefeli, watu wanaweza wakaingia kwenye vita.
na lazima yazingatie. Imefikia mwisho sasa.
Na vita nyingi watu wanapigana kwa ajili ya kutafuta amani, ijapokuwa mara nyingine kuna mengine yanatokea humo, yale mambo binafsi, lakini ala kulli hal imani ya Uislamu ni sababu miongoni mwa sababu za kulinda amani, na Allah kalieleza hilo wazi kabisa, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a.
Na
Allah amewaahidi waumini wale ambao wanatenda mema kwamba atawapa uongozi katika ardhi kama alivyowapa waliokuwa kabla yao, na atawapa umakinifu katika dini aliyoiridhia kwao, na atawabadilishia hali yao kutoka kwenye hofu kuja kwenye amani, kutoka kwenye hofu kuja kwenye amani, kwa sharti wamwabudu yeye pasi na kumshirikisha na chochote.
amani.
Na Uislamu unalinda amani kwenye nyanja zote. Unalinda amani au unaleta amani kwenye fikra, unaleta amani kwenye uchumi, unaleta amani kwenye jamii, unaleta amani kwenye siasa, na nyanja zote ambazo tumezitaja kama nyanja za mifano, sehemu ambazo amani inahitajika.
Kwenye siasa
Ndio maana ukimchukulia Muislamu kama ni yule Muislamu hasa anayejua Uislamu wake, katika vipaumbele kwenye maisha yake ni pamoja na amani. Katika vipaumbele kwenye maisha yake ni pamoja na amani.
ni pamoja na amani.
Mfano, turudi kwenye huu mfano wa hijra ya masahaba kuelekea Habasha.
Ndio.
Mtume alayhi salatu wasalam wakati anawatuma kule, kikubwa alichokuwa anakifuata ilikuwa ni amani. Akamwambia, nendeni Habasha, katika mji wa Habasha kuna mfalme hakubali mtu yoyote kudhulumiwa katika mamlaka yake. Maana yake mkienda kule mtaishi kwa amani, kwa maana Muislamu yuko tayari kuitafuta amani kwa gharama zozote.
Tuishi. Yote.
Ndio maana ukiangalia dini yetu, mashallah, ni dini ambayo imekamilika, inatutengenezea amani katika maisha ya ndoa. Naambiwa mke na mume mnapokosana, piteni hivi na hivi na hivi ili muweze kuweka sawa.
Naam.
Ikishindikana basi achaneni. Kuna dini hamna talaka, unajua.
Kabisa, ambapo na yenyewe inaweza ikawa shida.
Inaweza ikawa shida kwamba moto unawaka sasa, wao uwake utakavyowaka, sisi ni mke na mume, hamna huo utaratibu. Yaani kama amani imeshindikana kwa namna zote, basi inawezekana amani ikawa huyu kurudi kwao na huyu kuendelea na maisha yake.
Inaweza ndio ikawa amani ya kila mmoja hapo sasa.
Sasa hii inaonyesha kwamba imani ya Kiislamu ni miongoni mwa sababu za kulinda amani.
Amani.
Lakini kadhalika miongoni mwa sababu ambazo wanazitaja ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala kuwa ni sababu za kulinda amani, wanasema al-istiqama. Al-istiqama kwa lugha nyepesi ni kuwa na msimamo, lakini kuwa na msimamo kwenye kile cha sawa,
Maana usije ukawa na msimamo kwenye kitu ambacho sio cha sahihi.
kitu ambacho batili.
Naam.
Ili tuliunganishe hili na amani, Anaweza akaja mtu akakurubuni, kwamba bana, kuna kiasi fulani, fanya 1 2 3, na unaona kabisa hichi ninachokifanya kinakwenda kuvunja amani.
Naam.
Unatakiwa kuwa na msimamo kwamba amani yangu na amani ya nchi yangu ina thamani zaidi kuliko hiki ambacho mnataka kunipatia.
Kuliko hiki mnacho nikifanya.
Alistiqama. Kwa sababu katika vitu ambavyo Muislamu unatakiwa uvilinde ni pamoja na amani. Kwa hiyo pia unatakiwa kuwa na msimamo katika kuilinda hii amani. Yani usinunuliwe kwa thamani ndogo au hata thamani kubwa kama itafaa hiyo lugha, kwa ajili ya kupoteza amani katika nchi yako, kwa ajili ya kupoteza amani katika jamii yako, kwa ajili ya kupoteza amani katika hii dunia kwa ujumla. Kwa hiyo alistiqama, bi maana kuwa na msimamo, ni sababu miongoni mwa sababu za kulinda amani.
Amani.
Lakini kadhalika, labda tumalizie na sababu ya mwisho kwa haraka haraka.
Ndio.
Miongoni mwa sababu za kulinda amani, tukiachilia mbali hizi ambazo tumezitaja ambazo zinawagusa wengi, kama tulivyoeleza, viongozi wanaguswa, wale wakati wanaguswa na wale wa chini wanaguswa, lakini hii sababu ya mwisho itakuwa ni sababu ya pekee ya pekee kidogo.
Chini kabisa unaguswa. Na sababu gani hiyo Sheikh?
Patamu sana hapo. Katika sababu za kuilinda amani, naomba hii sababu niitohoe kwenye ile sababu ya kwanza, na taban naitohoa kwa sababu ya umaalumu wake, japo nimeiashiria kidogo kwenye
Naam. Mifano.
baadhi ya mifano. Ni kutoa elimu sahihi wakati sahihi. Kutoa elimu sahihi wakati sahihi.
Wakati sahihi. Unakusudia nini au unamaanisha nini unaposema?
Hapa ninachokikusudia, mwanadamu anapitia hatua nyingi za kusoma,
Ndio.
anapitia hatua nyingi za kupewa elimu na maarifa.
Ndio.
Pakiwa na amani katika hali ya kawaida, kila mmoja wetu anajifunza katika hali ya kawaida kukuza maarifa yake.
Kabisa. Kabisa.
Hii elimu anayopatiwa wakati huu iwe ni elimu sahihi itakayomsaidia kulinda amani. Lakini pia pakitokea tafrani, apewe pia elimu sahihi itakayolinda amani.
Amani. Sawa sawa.
Mfano, tukiachilia mbali taratibu za nchi mbalimbali, kuna kitu kinaitwa maandamano. Katika Uislamu hakuna maandamano.
Ha?
Hakuna amani inatafutwa kwa maandamano.
Hebu kidogo ili Sheikh urudie kwa wino mkali kidogo ili liweze tuli highlight tunasema. Unasema?
Katika Uislamu hakuna amani inayotafutwa kwa maandamano.
Okay.
Nikimaanisha hivi, lazima tutofautishe vitu viwili.
Na.
Labda tunasema leo Waislamu tuna maandamano yetu ya kuadhimisha jambo fulani, ambayo inakuwa ni maandamano tu ya kawaida hayo, watu wana jambo lao, jamani,
Ndio. Ndio. Hayajakusudia kutafuta amani kinamna yote.
hajakusudia kutafuta amani.
Ndio.
Labda tuna jambo letu tu, tutakuwa na maandamano kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini maandamano ambayo katika Uislamu hayapo ni yale maandamano ya kuishinikiza serikali kufanya kitu fulani.
Kufanya jambo fulani.
Hayo katika Uislamu hayapo, na hiyo sio njia sahihi katika njia za kutafutia nini, za kutafutia amani.
Amani.
Haijawahi kuthibiti hiyo, sio kwa mbali wala kwa karibu. Ninachomaanisha hapa, labda tujalie nchi fulani imeingia katika mzozo au kuna joto fulani hivi, kuna vuguvugu fulani.
Naam. Naam.
Wakati huo pia watu wapewe maelekezo sahihi, watu wapewe elimu sahihi. Ndio maana tukasema katika sababu za amani ni kupeana elimu sahihi wakati sahihi. Na hapa jamani, lugha ya kitaalamu inasema wasomi wanaviona vitu kabla ya kutokea, yani wanaelewa kupitia ishara, sio kwamba wanajua ghaibu.
Naam.
Lakini kina sisi tusiojua kitu tunaona vitu baada ya kutokea.
Naam. Kimeshatokea ndo unakiona.
Kimeshatokea ndio unakiona. Kwa hiyo panapokuwa na viashiria mfano labda vya kupotea amani, tuwasikilize wasomi wetu wanatuelekeza tufanye nini, na wasomi pia wawe waadilifu kwa wakati huo, watoe elimu sahihi, elimu ya sawa, itakuwa ni sababu ya kulinda amani.
Naam.
Lakini kama wasomi nao watabebwa na hamasa kwamba jamani, hili tuingie barabarani, jamani, hili tuandamane, hakika amani itapotea. Na siku zote dola haishinikizwi katika utaratibu wa Kiislamu. Sizungumzii huu utaratibu wa demokrasia.
Huwezi ukashinikiza dola kufanya jambo fulani.
Demokrasia ina namna zake za kutawala, lakini utaratibu wa Kiislamu Serikali haishinikizwi kwa namna ya maandamano. Inawezekana kuna namna nyingine nyingi za kufanya, lakini alhasil tunachokusudia hapa, ina maana pakiwa na vuguvugu la fujo la kupotea kwa amani, basi viongozi wa dini watoe elimu itakayosaidia hiyo jamii kulinda amani.
Lakini si
Na katika hali ya kawaida pia watu wapewe mafunzo ambayo yatawasaidia katika kuilinda amani.
amani.
Naam,
Elimu sahihi kwa wakati sahihi.
sahihi.
Nimekuelewa sana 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 Sheikh, kwamba elimu sahihi kwa wakati sahihi. Mtazamaji na msikilizaji wa NCHA KALI Podcast, huyo ni Sheikh Muhammadain ambaye ndio tulikuwa naye leo kwenye NCHA KALI Podcast tukizungumza kuhusiana na umuhimu wa amani. Mashallah Sheikh, Allah kulipe kila la kheri. Kiukweli tumezungumza mazungumzo mazito sana kwa kila ambaye atakuwa ametusikiliza kwa umakini mkubwa sana. Tumeweza kufahamu amani ni nini, lakini tumeweza kufahamu sababu za amani, na tumekuja shekhe akatuelezea vizuri kabisa na akatufafanulia vipi tunaweza tukaipata amani, na tumeweza kujifunza hayo na tumeweza kuyaona. Cha msingi ni kile ambacho nilikueleza mwanzoni, na tulizungumza kama dua kuwa tunamwomba Allah ajalie tutakachokizungumza kwenye NCHA KALI Podcast ya leo basi tuwe pesa kwenda kukifanyia kazi. Tunafahamu Sheikh ametaja hapa aina mbalimbali za amani na amezungumzia kuhusiana na amani ya kifikra, amani ya kijamii, ambazo zote zinatuhusu sisi kama wanadamu. Kwa hiyo tunatambua kwamba wewe ambaye umetusikiliza na kututazama katika namna moja au nyingine, elimu ambayo umeipata leo kupitia NCHA KALI Podcast, basi utakwenda kuitumia katika nyanja zote hizi za amani ambazo zinakuzunguka kama binadamu. Sheikh, tuko ukingoni mwa NCHA KALI Podcast. Tumezungumza kuhusu amani, tumeielezea vizuri sana, umetupitisha maeneo mbalimbali, nyanja za amani, umeweza kutuelezea sababu, ukatuelezea maana yenyewe ya amani, na mwisho ukatuelezea tunafanyaje ili tuweze kuipata amani. Bila shaka narudia nilichokizungumza mwanzo wakati tunaanza mazungumzo yetu kwamba paka ulichagua anwani hii kuna vitu ulikuwa umeviona. Tunafahamu kuna joto joto ulimwenguni katika maeneo mbalimbali kuhusiana na swala zima la amani. Nikupe fursa hii kupitia NCHA KALI Podcast kwa kiasi cha dakika moja, Sheikh Muhammadain, uweze kuunasihi umma kuhusiana na masuala haya ya amani.
Nafikiri cha kumalizia, kama vile tunaifupisha hii mada tuliyokuwa tunaizungumzia tangu mwanzo, kila mmoja awe ni mlinzi wa amani, na yoyote miongoni mwetu asiwe muharibifu wa amani, asiwe mchafuzi wa amani, na tujifunze kwa wale wanaotuzunguka, sawasawa wako mbali nasi au wako karibu nasi.
Naam. Naam. Amani.
Katika vitu ambavyo vinatafutwa kwa gharama vikitoweka ni amani, na ni ngumu sana amani kurudi kama ilivyokuwa hapo awali. Tuzungumzie kwa ngazi ya juu ya nchi kwa mfano, tuangalie baadhi ya nchi ambazo zimeingia kwenye vita.
Naam.
Inawezekana hiyo vita sisi wengine hatukuishuhudia, tumeiona kwenye historia, lakini ukifika kwenye hizo nchi, hata kama zimetulia, lakini bado unahisi ile amani haijatamalaki kama ilivyokuwa awali.
Ndio.
Sababu kwenye vita inawezekana vita imeisha, lakini kuna mtu kauliwa baba yake, huyu moyo wake hauwezi ukawa na amani.
Kuna athari fulani unaiona.
Kuna mtu kauliwa mjomba wake, na vizazi vinaendelea hivyo. Kila anayekuja anaambiwa baba yako aliuliwa kwenye vita na aliuliwa labda na jeshi fulani. Atalipenda hilo jeshi?
Hawezi.
Labda alazimishwe kulipenda.
Na pengine huku kupokezana hizi huzuni na hasira kunaweza mbele kukawa ni chachu ya kufumuka tena jambo jingine.
Inawezekana pakaibuka dude jingine. Kwa hiyo tukizungumzia labda kwa ngazi ya taifa, amani tulionayo katika nchi yetu, mie sio msemaji wa taifa,
Naam.
lakini hakika amani ni tunu ya kila mmoja wetu.
Kabisa.
Jamani, hii amani tulionayo tuilinde, tuitunze, na tuelewe kwamba tukiichafua hii amani, kuirudisha ni muhali sana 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 sana. Na kila mmoja awe ni sababu ya kulinda amani, na narudia tena kwa kuyakariri, na yoyote miongoni mwetu asiwe sababu ya kuvunja amani. Ni tunu hii tumetunukiwa na Allah Azza wa Jalla, tuilinde tunu yetu ili tuendelee na maisha yetu ya kila siku katika hali ya kawaida. Kuna mtu akikosa kutoka ndani ya siku moja tu, maisha yanakwenda ndivyo sivyo.
Naam.
Sasa niambie, huyu kama patatokea machafuko, hata ile sehemu aliyopo akakaa ndani siku 5, kafa hajafa?
Kafa kwa njaa.
Kafa. Kwa hiyo hapa tunaona athari kubwa ya kupotea kwa amani ni pamoja na kupoteza kwa nafsi. Kwa hiyo tuilinde tunu, tuliotunukiwa na Allah Azza wa Jalla. Lakini hii haina maana tuwe waoga. Pa kufikisha tunafikisha kwa namna sahihi, na hakuna aliyefunga milango asifikiwe kwa namna bora. Hata kama ni kiongozi wa juu, kuna namna ya kumnasihi kiongozi wa juu. Umeona sehemu panakwenda ndivyo sivyo, kuna namna ya kumfikishia ujumbe. Kwa hiyo hata tunapoona kuna viashiria vya kuvunja amani au kuna kitu labda kiongozi anafanya ndivyo sivyo, tumfikishie ili aweke sawa. Kwa pamoja tuwe walinzi wa amani, tuweze kwenda mbele tukiwa na tunu yetu hii amani tuliyotunukiwa na Allah Azza wa Jalla.
Naam, tukiwa na tunu ya amani tuliyotunukiwa na Allah Azza wa Jalla, ndio anavyomaliza hivyo Sheikh Muhammaday ambaye leo tulikuwa naye katika NCHA KALI Podcast. Sheikh, shukran sana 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 kwa kuwa nasi katika NCHA KALI Podcast. Tunarudia tena kumwomba Allah kulipe kila la kheri kwa hiki ambacho umekifanya. Mtazamaji na msikilizaji wa NCHA KALI Podcast, alikuwa Sheikh Muhammaday na tulizungumza kuhusiana na umuhimu wa amani. Hiki ulichokisikia tunaendelea kusisitiza kakiishi katika nyanja zote za amani ambazo Shekhe amezizungumza. Baada ya kusema hayo, mimi sina la ziada, nikukumbushe tu ya kuwa mfululizo wa podcast zetu hizi za NCHA KALI unaweza kuzifuatilia katika podcast platforms zote ikiwemo Audiomack pamoja na Google Podcast. Kote huko utatupata kama AD+, lakini pia kupitia channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la ADPlus Swahili. ADPlus Swahili. Huko unaweza kupata mfululizo wa podcast zote ambazo tumezifanya zinazozungumzia masuala mbalimbali. Baada ya kusema hayo, mimi sina la ziada. Naitwa Rajab Msami, nilikuwa na Sheikh Hassan Muhammadain. Tunakuaga kwa kukuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh.